Habari gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hasa mara baada ya kuweza kumhifadhi Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya jana katika mji wa Unguja kule vijijini. Moja kati ya watu ambao wameibuka mtandaoni na kuzungumza mambo ya Ali Hassan Mwinyi ni pamoja na Dr. Wilbrod Slaa ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Sauti ya Watanzania. Yeye amesema kwamba mwaka 1987 Rais Mwinyi aliniteua baada ya kupendekezwa na Baraza la Maaskofu kuwa katibu wa kamati ya amani, kwa sababu aliunda kamati hiyo iliyokuwa chini ya Jaji Mwaipopo wakati huo. Nadhani ndiyo mwanzo wa hii inayoitwa leo Kamati ya Amani na Maridhiano hii ya madhehebu ya dini, na sababu ni kwamba wakati ule Wakristo na Waislamu walikuwa wanatukanana kwenye uwanja mpira, wanakaa kila mmoja upande wake, wanabishana na kutupiana Biblia na Qur'ani. Sababu moto ukiwaka unaingia katikati kupigana ili kuepusha umwagaji wa damu. Yeye ndiye akaunda hiyo tume. Wenyekiti wa hiyo kamati walikuwa wanaachiana kulingana na madhehebu ya dini, na pia kwa upande wa Waislamu ili kuwepo BAKWATA. Nakumbuka nimefanya kazi kwa karibu sana na Mufti Hemed Juma wakati huo, na ilinisaidia kuyaleta madhehebu ya dini pamoja. Hata wakati wa ujio wa Papa Yohani Paul wa Pili tukaungana na Wakristo na Waislamu. Baadaye Papa akaomba Mufti aende kwenye mkutano wa amani wa dunia uliofanyika Italia, kwenye ambaye mimi ndiye niliyeratibu kila kitu. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza Dr. Wilbrod Slaa mara baada ya kuweza kuhakikisha anakizungumza kile ambacho yeye ameamua kitoe kwa hivi sasa ili Watanzania waweze kukifahamu. Lakini kuna watu pia wakasema, siku zote mlikuwa wapi kumpa maua yake hadi msubiri aondoke? Vizee vingine chenga kweli kweli. Hayo ndo mambo ambayo watu wamekuwa wakijaji kuhusiana na kile ambacho kimeendelea baada ya kuweza kufariki Ali Hassan Mwinyi. Watu wamekuwa wakiweza kuongea mambo mengi sana, wengine wakimsifia, wengine wakihitaji sifa zake ziweze kutajwa mara kwa mara. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Sauti ya Watanzania. Inawezekana Watanzania wengi hapa hawajui Sauti ya Watanzania ni kitu gani. Sauti ya Watanzania ni Watanzania wanaoishi nchi za nje, wanaitwa diaspora, na sisi tunaoishi Tanzania tulio na hasira na serikali ya CCM kwa yale wanayowatendea Watanzania. Mwenyekiti, nimeyataja hayo kwa sababu Sauti ya Watanzania imeniomba niwaambie kwamba tunaungana na nyie katika maandamano ya leo. Yote yatakayofuata, kile kidogo tulicho nacho tutachangia ili tuweze kushirikiana kwa kadiri ya uwezo wetu. Mungu awasaidie, kwa sababu kazi ya ukombozi ni ya kwetu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema ujumbe moja tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi nikisema hili huwa hawanielewi. Samia, na natumia neno Samia, watu wanafikiri simpi heshima. Kumbukeni rais mkubwa duniani kama Biden anaitwa Biden, haitwi hata rais. Kwa hiyo Watanzania tusione kwamba kumwita Rais Samia tumemdharau, tumemchagua sisi wenyewe. Lakini ya pili muhimu zaidi, asante peoples. Naomba nimalize kwa sababu sina muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachotufanyia Samia katika katiba, anachotufanyia Samia na bunge lake, anachotufanyia Samia pamoja na mahakama yake hakikubaliki, hakikubaliki, hakikubaliki. Naomba wale wenye muda mrejee kwenye utangulizi wa katiba yetu ya mwaka 77, hiyo tunaoita mbovu. Samia na serikali yake na bunge lake na mahakama yake kimsingi Wanahitajika kushtakiwa kwa kuvunja katiba ya mwaka 77. Sasa sina muda, naomba nimalizie hapo, lakini nikuhakikishie mwenyekiti, sisi tuko pamoja na nyie. Sauti ya Watanzania wanaunga mkono katika yale yote ambayo mnafanya, tutashirikiana kwa sababu ajenda ya ukombozi wa taifa hili tunabeba Watanzania wote. Tushirikiane wote pamoja na Watanzania wenyewe. Peoples!
Asante sana Dr.